Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kilichozuiliwa na serikali ni watu kufanya biashara ya mazao kinyume na utaratibu. Bashe amesema hayo alipokuwa akizindua ofisi ya kuleta mabadiliko ya sekta ya kilimo nchini jijini Dodoma leo Jumatatu Juni 19, ambapo amesema serikali haitoruhusu mtu yoyote kusafirisha mazao nje ya nchi ikiwa hajasajili kampuni, hana TIN namba, taarifa za kulipa kodi mapato pamoja na leseni ya biashara husika. Hapa ndipo Bashe alikuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Shughuli ya usajili wa maghala katika halmashauri itakuwa bure, hakuna mtu atakayechajiwa. Jambo jingine ambalo nitaka niongee na umma leo ni shughuli za mauzo ya mazao ya chakula nje ya nchi. Serikali imeamua kufanya mambo mawili. Sisi kama nchi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba shughuli za kilimo zinatafsiriwa kama shughuli zingine zozote za kibiashara. Serikali imeamua kufanya mambo mawili. Moja, tumeanza utaratibu wa kurasimisha shughuli za kilimo. Kilichozuiliwa na serikali ni watu kufanya biashara ya mazao kinyume na utaratibu. Haiwezekani Mtanzania ama mtu kutoka nje anaenda shambani, anachukua mahindi, anayapakia kwenye roli, anaenda kwenye boda na manga, hana business license, hana TIN. Kama nchi tunahitaji kuongeza our tax base, na tax base itaongezeka tu tutakapo formalize the informal subsector. Kwa hiyo tumesema kwamba hatutamruhusu mtu yoyote kuuza mazao nje kama kwanza hajasajili kampuni, mbili hana TIN number au hana TIN certificate, tatu hana tax clearance na hana business license inayomruhusu kufanya biashara ya cereals. Kwa hiyo wewe kama unauza mahindi na mchele nje ya nchi, ni lazima uwe na leseni ya kufanya biashara ya mazao ya nafaka.